Unavyojua bwana, leo hii Yanga walikuwa na mchezo wa ufunguzi kabisa wa michuano ya SportPesa Super Cup dhidi ya Homeboys wa kule nchini Kenya. Sasa katika mchezo huo Yanga waliweza kupoteza kwa jumla mabao 3-1, na hapa leo hii sasa Yanga baada ya kichapo hicho viongozi wameanza kung'atuka bwana, mmoja baada ya mwingine. Salum Mkemi kupitia ukurasa wake wa Instagram ametangaza kuachia rasmi madaraka katika kikosi hicho cha wanajangwani Young Africans. Salum Mkemi katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, kusema kweli viongozi hatukwepi lawama hizi, kwa hakika tumepata aibu kubwa. Nikiwa kama kiongozi napaswa kuwajibika kwa hili. Ni hatua nzuri ya kupisha mawazo mapya kwa wanachama wengine kuongoza timu na kupeleka mbele. Pia ningependa kuwashauri viongozi wenzangu waliobaki wajitathmini na ikibidi nao waachie ngazi, tufanye uchaguzi mkuu upya ili tupate viongozi wapya kabla msimu mpya haujaanza. Napenda kuomba samahani kwa wote niliowakwaza, na mimi nimeshawasamehe wote walionikwaza. Naomba kutamka rasmi, mimi Salum Mkemi ninajiuzulu nafasi zangu zote za uongozi ndani ya Dar es Salaam Young Africans Yanga kuanzia tarehe ya leo 3 mwaka 2018. Nawatakia kila laheri viongozi wenzangu waliobaki na kuwataka radhi tena wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga kwa matokeo mabovu tuliyoyapata. Naomba tusameheane. Naomba kuwajibika kwa kujiuzulu. Mimi mwanachama mwenzenu mtiifu Salum Mkemi nimeng'atuka. Hayo alikuwa ni maneno ya Salum Mkemi ambaye mara kadhaa amekuwa akihusishwa kuweza kujiweka pembeni katika kikosi hicho cha mabingwa wa zamani wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans kutokana na matokeo mabovu ambayo Yanga wamekuwa akiyapata tangu kuondoka kwa aliyekuwa kocha wao mkuu George Lwandamina na timu kuwa chini ya kina Noel Mwandila pamoja na Shedrack Nsajigwa kabla ya ujio wa kocha mpya Zahir Mwinyi ambaye ni raia wa Kongo ambaye amekuja kuchukua mikoba ile basi ya kuvaa vile viatu vya George Lwandamina Chicken kutoka kule nchini Zambia. Mimi ni Jafar Lesson nilikusogezea habari hii na zingine nyingi ambazo zitakujia hapa hapa Shutikali TV. Usijaribu kuondoka na endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kila ambacho unakiona katika channel yako pendwa kabisa ya Shutikali TV. Ni matumaini yangu utaendelea kukaa hapo hapo na kuendelea kuburudika ikiwa kupitia habari zote ambazo basi bado ulikuwa haujaweza kuziona. Tukisaniwa na Vodacom tunakwambia yajayo yanafurahisha.